Mtazamaji, hebu fikiria, umempoteza mpendwa wako, lakini baada ya kipindi cha kuomboleza unakatazwa kutoa maiti yake kwenda kuistiri. Kisa na maana, mchanganyiko wa jina hospitalini. Hii ndio hali ambayo imekumba familia moja hapa jijini Nairobi.
Tunapata familia hii katika mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi ikiwa katika hali ya majonzi na kuchanganyikiwa na mawazo. Hii ni baada ya kushindwa kumzika mpendwa wao ambaye maiti yake imelazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti hospitalini Mbagathi. Tatizo hapa likiwa marehemu alisajiliwa kwa jina tofauti na jina lake sahihi wakati akipokea matibabu hospitalini.
Hatuwezi fanikiwa kwa sababu hata hii jina haiwezi ijatengenezwa.
Hii leo ilikuwa siku ya pili kwa familia hii kujaribu kutoa maiti yake kwa mazishi bila mafanikio. Jana pia ilikuwa siku ya mazishi ambayo hayakufanyika.
Hii ni siku yetu ya pili, tulikuwa tumepanga mazishi ni jana na tukaanza na tukajipanga vizuri na kila mtu alikuwa amekuja. Hata ile pickup ilikuwa ikuje ibebe jeneza ndio tuende Mbagathi tukamtoa, ilikuwa imefika, lakini haikuwezekana juu wenye walienda hospitali hawakupata mwelekeo, hawakupata suluhu kabisa ya kutoa mwili. Kwa hivyo hakutukumtoa. Leo ni siku ya pili na bado tuko tu kwa giza.
Kulingana na rekodi za hospitali ya Mbagathi, marehemu ambaye jina lake sahihi ni Ann Wambui amesajiliwa kwa jina Ann Muthoni. Hospitali kwa upande wake iko radhi kuachilia maiti hiyo kwa jina lililo kwenye rekodi zao la Ann Muthoni, jambo ambalo familia imekatalia mbali ikisema haiwezi kumzika mpendwa wao kwa jina lisilo lake.
Hakuna kitu tumeitishwa, tujaambiwe tukuja na hii ama nini. Sisi tunakaa tu hivyo. Sasa ile kitu sasa tunaambiwa sasa labda tutoe hiyo mwili tuna hiyo jina na hiyo jina ndio tunataka ibadilishwe.
Hata tukitangaza kesho tena kuna mazishi ama kesho kutwa, tunatarajia watu wanaweza kosa kukuja, wameshaanza kuchoka kwa sababu wenye walikuwa wamefika leo sio wengi kama wenye walikuwa wamefika jana.
Familia hii ambayo imeomboleza kwa muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa inaomba kusaidiwa kushinikiza hospitali ya Mbagathi kubadilisha jina ili waweze kumpumzisha mpendwa wao.